Ongea. Jina ni nani?
Nzito.
Nzito.
Ndio.
Nzito. Nzito.
Pesa.
Hii bunduki tunakupatia hayo.
Ndio.
Mbele ya umati ya wasoda wote. Mbele ya washefu wako. Mbele ya uongozi. Hii bunduki isikuwe bunduki ya kuua mtu. Isikuwe bunduki ya kwenda kuna kamata mbuzi za watu. Kazi ya hii bunduki ni ya kupiga M23 pale kwanza iko karibu yako pale. Ndio kazi ya silaha. Tunaiacha mikono yako. Atakaye kontrole ni kiongozi. Lakini kwa sasa nakukabidhi hayo. Na ni yeye kiongozi wako ndio atakukabidhi hayo. Piga makofi. Shefu.
Majira ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Huku unasikiza matangazo yetu ya Baraka 16, tuko tarehe 15 mwezi wa 5 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, niko na Rafael Roger Seko.
Asante tena, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV ilikuja na kipindi cha Baraka 16.
Ufamandu bwana Kapteni Barushima na Daniel Bagabo ambaye inasadikika kwamba alikuwa mwinite moja huku Sud Kivu Makobola kuanguka kwa M23 akaingia mu M23 akapelekwa Rumangabo, baadaye pia huko Chanzu alipotoka kwenye mafunzo akaenda kupigana maeneo ya Ufamandu, akajikuta tena ananaswa na wazalendo na hivyo kujifanya kwamba ametoka ku M23 na kudanganya kwamba alikuwa yuko anatumikia kazi yake Goma. Tulipata contradiction hapa kati, ni moja kati ya wanajeshi wa FARDC. Na jambo jingine pia, mapigano yameripotiwa maeneo ya Kasika tokea hiyo juzi jana na hata pia leo hii asubuhi na mapema vikosi tifu vya serikali viko vinaendelea kupambana na magaidi wa M23. Tutazungumza na Dawa ya Panya ili tuweze kusikia mazingira sasa hivi mpleni ya Ruzizi, hali ikoje, wako wapi, wanafanya nini na wananchi wategemee kitu gani, kwa sababu sasa hivi kulikuwa kuna changamoto kidogo watu kwenda mpleni ya Ruzizi. Kuna wale ambao walikuwa bado hawajaaminia aminia kwamba usalama huko wa kutosha. Kwa hiyo tutapata ufafanuzi kutoka kwa kamanda Dawa ya Panya. Ili kuwa kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati, na vile vile usikose kutembelea Mwangaza TV.
Halo ndugu.
Afande jambo.
Jambo sana ndugu, wazima?
Sisi tunashukuru, labda za kwenu kule kwenye uwanja wa moto mmeamkaje?
Na sisi tunashukuru Mungu kwa neema yake anatupatia uzima wa kuona asubuhi ya leo tuko wazima kabisa.
Tuwakumbushe tu wananchi kwamba tuko tunazungumza na kamanda Dawa ya Panya, mzalendo ambaye alijitolea kwa ajili ya kufia nchi yake. Kwa nini ulijipaga ili jina la Dawa ya Panya, mzalendo ambaye alijitolea kwa ajili ya kufia nchi yake?
Asante sana ndugu journalist kwa kuangalia tulikana sana kwa kuangalia doside ya sasa inatafuta mbinu yote ya kusema kunaweza.
Halo.
Halo afande, tuko pamoja. Sema tu mtandao ndo unakatakata kina kusikia.
Ndio, hiyo jina la Dawa ya Panya kwa kweli niliangalia adui M23 Twirwaneho Red Tabara. Ninaweza kubalinganisha kama mapanya inatoka inaingia mnyumba kuya kuiba mboga. Ni sawasawa na adui mwenyewe anatoka Rwanda anaingia Mkongo kuya kuiba mali ya Kongo, kuya kudiviser pays ya Kongo. Sasa kwa vile gisi ni walinganisha kuwa kama ni mapanya, sasa tutafute sasa ile jina ambayo litalifanya kama dawa yabo ya kubaweza bale mapanya bale biko wanatoka Rwanda kukia kuiba mali ya nchi, na ndio directement nikajipata jina ya Dawa ya Panya, kwa sababu mie dawa ya panya mimi nakuwa dawa yabo. Akitoka Rwanda anakuya ananikuta mie dawa ya panya beza nisha kujipanga, kwa sababu kumshambulia yeye adui, na ndio hilo najikuta adui anaonekana ni panya na mimi hapa naonekana ni dawa yabo. Ndio journaliste.
Sasa bwana, umepokea mizigo yetu ya Operation Saidia Mzalendo ama bado?
Ndio, nilipokea desake ya bunga, nikapokea na hema mbili. Vraiment nilishukuru sana. Mimi nawaza nitatuma image ya confirmation kuonyesha kama bunga yenyewe ulitutumia tulipokea kulinde froko, tulipokea vraiment, tulishukuru sana na Mungu abazidishie.
Okay, asante sana, tunashukuru. Sasa wananchi, kuna baadhi ya wananchi ambao mpaka saa hizi wako na wasiwasi mazingira ya maeneo ya Kigurwe chini kule kote Ndunda mpaka kupandisha. Kwa sasa hivi una nini la kuambia wananchi?
Mimi nawaza mu axe ya Kigurwe na Ndunda huko ni usalama kabisa, adui haiko tena kule chini, tulikuwa tunamiliki kule, na baada adui muatake sana na jiondoa Sange anakimbia chini mpaka Kamanyola, ikabidi tumfuatilie adui ne bajue kama population yenyewe ilibakia Kigurwe Ndunda beko calme kabisa, hakuna problème yote ile wanaweza pata. Hata arme tu kiloko tuliacha pale za kusécuriser population tunayo pale, hakuna adui tena. Sisi tunasonga mbele kufuatilia kwenye adui atapenda kuseta na kichwa nguvu tena, tuanze kumwatake tena.
Kwa hiyo sasa hivi mazingira yote kule yako chini ya udhibiti mzuri. Ulipokeaje kauli ya kusema kwamba wazalendo tena watoke ligne de front warudie katikati?
Ndugu journalist, tuna banasemaka ordre mal donné ni uko bale tunaweza kuidharau, kuisikia unaitika ni unafanya semblant. Mimi nawaza balisemaka murudie msiende Luvungi. Sisi tuliingia Luvungi. Si FARDC ilitaka kutukuta tunaingia Luvungi. Balisema tusiingie Luvungi. Adui ataonyesha, adui ataonekana kama anatoka ai pasipo she kuingia kujiproclamer. Kama adui anakimbia fasi, FARDC kwa kusema arudie, barabara tuko na ogopa, wanaangalia sema anaweza kwa kingazi ndani katupiga. Ndio si watoto mwingine, tunaleta katika mwingine tutaingia ba kwanza, FARDC tatukuta. Unaona ndugu journalist, Luvungi tuliingia, FARDC itaka kutufuata. Mimi nawaza Luvungi ilianza kuachia depuis usiku, hapakuwa mtu akuisécuriser. Tuliwahi ndio busubuhi ya kati ile tukaingia mu Luvungi na tukaanza fanya sécurité ya mzuri juu ya bale ba mwizi ba voleur ne armé basianze kudétourner kutia uzalendo, bafanye maafa, baanze kuibana kusema ke ni bazalendo ndio waliuana. Ndio si ba vrai bazalendo tuliwahi kuingia avant na FARDC nayo ikakaa fata, na ndio gichi tuko huku. FARDC akunipatia kama silaha kusema utakuwa unafuata ordre yake yeye peke. Hapana, mimi nakamata silaha niko na défendre pays yangu. Kama ule FARDC mwenye anataka nipatia mie ordre, mie commandant Dawa ya Panya anataka kunipatia mie ordre, kama ni mtu wa M23, maanake na mimi nataka kuwa mtu wa nani? Wa M23, parce que ataanza kunimanipuler mu sens yenyewe anapenda, tandis que tupatie tu adui njia juu ya kufuata ordre yake. Sasa nikiangalia mie hii idea yenyewe nataka nipatia ya mubaya, mimi napasha kukatalana navyo na mimi kufuata ndo adui kupiga.
Na kwa sasa hii sorry, kwa sasa hivi wazalendo tunasimamia wapi na M23 anasimamia wapi? Kwa kuconfirmer zaidi.
Mconfirmer kwa population yote, adui kwa saa hii akingali Kamanyola, base arrière yabo kwenye banaweka saa hii, banaweka base arrière yabo Nyangezi sante. Nyangezi ndio kuko base arrière, armée yote basoda bote wenyewe walitoka mu axe ya Sange, Kiguru, wapi, balienda kujifocaliser Nyangezi. Hapa Kamanyola ni bakuhesabika, bako banaangalia kama kunaweza kata moto kiloko, kama tunawapiga tu moto kiloko na banatoka na Kamanyola tumekamata. Sasa unaona hii armée yetu ya leo FARDC iko nawaambia hapana, mushingie, mchunge, banatambia bako wanajiretirer bo peke pasipo moto, tuchunge batoke bo wenyewe polepole. Adui mkianza kumwambia atoke polepole, akichanger akili, akichanger idée, eske tutamuweza tena? Banawaiweka mtu pale akili kingaliki na trouble, mnamuprofiter na CM. Unaona ndugu journalist, sasa vile ukiangalia gisi Luvungi alikosa fa semblant, balanda kusema anekala muvilima, anekala mumichi, anekala wapi, ayatoka muluvungi. Msali nisikia sema zalendo wanakuya kukia kuattaquer, anaweza kuita commandant région. Ndio vile sisi tunasema tuko tunajiretirer, mbona mnatumia toka bazalendo wakia watupige? Pourquoi? Ile kauli ya commandant région anasema bazalendo wote batoke kule kumbele, barudie nyuma, basimamie Sange, sisi FARDC tutasonga mbele polepole. Ndio ilikuwa chanzo M23 déclaré kusema ke tunaenda kumwattaquer si wazalendo, na ndio ikatuma commandant région anatuambia turudi. Sasa hapa Kamanyola tukisema tumuache adui M23 haiko anatoka kwa atoki kusema ni accord, ndugu journalist, haiko diplomasia. Parce kama ilikuwa ni diplomasia kungekuwa cahier de charge, na ile cahier de charge ba politiciens wetu hawangeweza kutuambia, parce que Tshisekedi hawezi fanya kitu kwa nyuma mgongo kinaweza kumletea tena shida. Sasa vile yenyewe ilimletea shida convention yenye Kabila alimfaire signer, kesho inamletea shida kwa sababu alifanya kisiri, na ndio maana naye hawezi kufanya diplomasia ya nyuma mgongo wa kusema mjiondoe polepole, tutavifanya hivi, tutavifanya hivi. Kama kuko de cahier de charge ya kujiondoa, tutajua balisigner nini, balisema nini. Kwa saa hii ya kuyakuwa cahier de charge yenyewe nasema kama adui atajiondoa hapa, atajiondoa hapa, atajiondoa hapa, atajiondoa. Haiyakuwa hapo, haiyakuwa hapo, ndugu journalist, ni moto ndio namtosha hapo.
Lakini ulisikia kauli za vice gouverneur Jean-Jacques Elakano, anasema mtu yoyote asijipige kifua kusema yeye ndo alimpiga M23. M23 alikimbia kwa diplomasia ya Felix.
Yeye vice gouverneur ashakamata silaha ya kwenda kupigana vita. Anayagisi vita tulipigana nayo. Yeye anaya vita tulipigana hapa Katongo, Kigonga, anaya vita tulipigana, si walikuwa Burundi. Anaya vita tulipigana hapa Kiguru. Tulipoteza na wakapoteza. Je, kwa namna kudéstabiliser force yao. Sasa kulikuwa kama ni madialogue na maaccords yenyewe nafanyika. Kulikuwa leo adui kwa kujirenforcer, anapenda aende kutobola njia ya Mont Plateau. Aende arenforcer Minembwe. Wala idée nyingine nakuwa ya kusema waende baattaquer Kisangani. Eske biko wanafuata ni accord, biko wanafuata ni akili kwenye yebo wanaangalia huku effectif inashuka. Huku mbele ndio tuende kuangalia watu kutana tena kuchanga nguvu moja. Ni kusema kwa accord, ndugu journaliste, mimi siitikia. Parce que siasikia cahier de charge ile walifanya. Siitikia tu mzalendo parce que na hiyo vita tulipigana nao hapa Kiguru hapa. Na hiyo hayo bien.
Nyie ndo ambao mmekuwa mko mstari wa mbele, na wewe kamanda Dawa ya Panya uko mstari wa mbele siku zote. Nguvu za adui ukizikadiria na za kwetu unaweza kuzizungumziaje?
Kwa kweli ndugu journalist, nguvu ya adui ni panique ya réseaux sociaux. Ndio kwa kupigana vita hakuna panique. Unaona, mnaweza kwamba mko na silaha, mko na mamunitions, mfaso ya kuitirer, mko mnatupatupa tu, une itapata na ndo kupigana kwa adui. Haiko anapigana kwa kulenga seme na lenga ule, hapana. Mais si bazalendo na FARDC tuko tunapigana ni kwa kulenga, tunaangalia ile position, il faut turécupérer ile arme, ndo kulenga kwetu. Mais ebo ba M23 kama banasikia moto bana tupaka tu, ni mabombe, ni mabombe, ni mabombe na tupa, wanaiwa kule kwenye ule mwenye tapata na ndo ule ndio tukutanisaka maéclats bombe napata mtu bali pengine nampata ni kuyua tu binatufikia vipi. Adui ana na nguvu kushinda armée yetu. Armée yetu FARDC haina hata kubifaa kuma drone Kuma avion de chasse, kungufu tu kwanza kupigana na se population wazalendo na FARDC, ndugu journalist. Haingekuwa tu ni juu Felix anabeba vitu polepole, angetuachia tu aseme mkungutane tuone nani mkuu. Kama na hii trésor ingelikuwa kama tulikamata Bukavu msiku mbili, ndugu journalist. Vile visirani tu tuko navyo si ba population kwanza, na ile FARDC yenyewe inatoka mu formation ba ibu bale benye biko na couleur kwanza ya pays, na ile matezo ilishafanyika, wanateswa president mubaya, ile colère ile vraiment wangetupatia hata kama ni 3 jours, wanasema mkungutane tu, mfungule mo bote arme yote imetoa arme, mfungue mpigishe, atakimbia.
Komanda Rejo, turudi nyuma kidogo. Komanda Rejo anahofia kwamba wazalendo mkiwahi kuingia Kamanyola mnaweza kudéborder hadi kwenda Bugarama. Ni mipango yenu pia?
Ile ndugu journalist, ile ni secret yetu ile. Ile ni secret, tusha kuteseka miaka mingi. Tusha kuteseka miaka mingi. Unajua kama unalogaka mtoto wa mwenzako, kama wewe nakulogeaka hautaokupata na utakomaka. Ndugu journalist. Ile ni secret ko bien fixe. Adui analika anavimba, Kagame anavimba, mais abayamkulaka naye kukilonda. Asikie gisi buchungu bunekalaka kuroho. Gisi tunateseka tunalia miaka mingi. Ile ni habari, mtaangalia kama tunafika Kamanyola, basi kile tutafanya ndo kile. Kama ni kuavancer Bukavu, kama ni Bukavu wanaenda na vingine vitafanyika wenyewe tunajua si wenyewe. Mais kusema kuingia Rwanda nini, hatuyakuwa na ile confirmation tu bien. Ndio ile ndugu journalist.
Okay, tumalizie hili la mwisho, naona huko na shughuli nyingi. Ripoti ya Human Rights Watch inasema M23 walifanya mauaji mengi sana Sange. Nyinyi wakati mnapekua pekua huko Makiguru, Mandunda na sehemu zingine, ripoti ya Umoja Mataifa na yenu vinaendana, viko sawa sawa?
Ndio kabisa ndugu journalist. Sie nawaza nilikuwa nasemaka kila siku. Nilisema kila siku wakibeba bajene wakaenda kubachinja, nilikuwa napenda kumejia mimi nasema parce que nilikuwa nakuwa na déjà na témoignage yote. Nilikuwa najua kila kitu kenye kinatembea. Na ile mamoro yenyewe inakia kuonekana Musangi. Ni sawa sawa na ile mamoro tena baliua tena watu Uvira, anaua plus hata 200 personnes munyumba moja banabachi. Baende mwingine nyumba na bauwe tena kama ni 100 personnes baachi. Ni harufu tena maiti. Ni mapori sasa ndio tusiseme ndugu journalist. Na bado walikuwa na neema, population yetu yeye yenyewe inachimba inaanza kuzika watu. Kuko bale wa population bale batasikia tu haya ya kudénoncer hapa tulisikia batu batasikia me hapa Sange balimaliza batu. Ni kulomba tu kwa population yote yenye inajua kama balipatiaka kazi ya kuona nazika watu. Baoneshe nafasi jukuko wa population yenye ilikuwa ndaka na M23 kwenda zika batu wenye banakufwa kumikono ya M23, M23 na wau. Kuko population yenye inaenda kuzika hapo. Basi fichike siri, batoshe tu siri yote.
Okay. Yeah, asante, mimi nakushukuru sana, nikutakie tu mchana mwema, tutazungumza wakati mwingine.
Asante sana, ninashukuru ndugu journalist, tuko pamoja.
Haya. Ya bwana, huyo ni Kamanda Dawa ya Panya. Mwanzo mwanzo kidogo mtandao ulikuwa unasumbua sumbua, lakini nafikiri tumeweza kumsikiza vizuri. Nilitaka kujua tu
Ni dawa ya kuua panya, sio dawa ya kuponyesha panya.
Ni dawa ya kuua panya. Ukisema dawa ya panya déjà pale huko mconfusion, eske ni dawa yenye inaua ama inaponya? Lakini yake sio ya kuponya, yake ni ya kuua panya.
Ndiyo.
Na jinsi nilivyomsikia alijipa hiyo jina kutokana na jinsi panya anatoka nje anakuja kuingia munyumba. Panya ni nani? Panya ni adui, adui ambaye ametoka Rwanda anakuja kuingia Kongo. Sasa yeye ndo dawa yake. Haya.
Anatakiwa kuwashughulikia.
Nafikiri tumepata muda wa kuweza kusikiliza mengi ambayo yamezungumzika. Hiyo sitacommenter sana hapo, lakini twende kwanza maeneo ya Ituri. Ituri kumekamatika vijana zaidi ya 150.
150.
Hao vijana ni battalion moja ambayo ni ya kawaida ilikamatwa maeneo ya Ituri. Sasa huko Taarifa mbili tofauti. Kuna mtu yeye iko na ndugu zake mle ndani, anasema katika hao watu ambao walikamatwa huko ndugu yake na sio mwanajeshi gisi iko na inasemekana kwamba ni wa M23. Lakini tunafahamu kwamba hapa juzi kati Corneille Nangaa walisema kwamba wanatakiwa waidhibiti Ituri,
na akasema kwamba Luboya Nkashama anawaharibia vitu vingi sana, mipango angefanya.
anawaharibia mipango yao, Kwa hiyo inabidi Luboya Nkashama aweze kushughulikiwa, na kushughulikiwa kwake ni wao kuweza kuweka wanajeshi kwa ajili ya kuweza kuleta fujo na kujaribu kumuondoa Luboya Nkashama John, lakini hilo pia alikuweza kuzaa matunda. Mtu mwenye ni M23 kiukweli huwezi kumjua.
Ndio.
Sawa bwana. Kwa hiyo watu wenye wako na complain kusema oh, ni raia tu, wale ni vijana tunawajua, hawana shida. Vijana wenye tulikuwa tunawajua Sange ndio wenye walikuwa na M23. Vijana wenye walikuwa tunawajua Luvungi ndio walikuwa na M23. Vijana ambao tulikuwa nao hapa Uvira mwenye hawezi kuwazia ndio alikuwa yuko na M23. Na huko nakuta ukiangalia hao asilimia kubwa kabisa ni Wakongole.
Ndio Wakongomani.
Watusi ni wachache lakini wengi ni Wakongomani. Sasa hii haiwezi kuzuia vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi. Lazima uchunguzi ufanyike, watawakagua, na kama kuku wenye ni wainosa, kwa sababu walikamata kamata watu sehemu mbalimbali, itagundulika kwamba hawa ni wainosa na hawa sio wainosa, lakini lazima kwanza sheria iweze kufuata mkondo wake, na hilo ni jambo la heri sana, na kila mtu anatakiwa kuweza kuwa na nalishughulikia.
ndio
Sio jambo likifanyika tu tayari tunasikia makundi yanaanza kujitokeza, watu wanaanza kuzungumza,
Oh, wanakamata watu bila hatia. Kuna watu wenyewe wako humo.
Watu wenye bila hatia hawezi kamatwa. Kama hauna kosa huwezi kamatwa na serikali. Serikali ikikufuata ujue kwamba wako na taarifa na wewe either nzuri ama mbaya, na uko renseignant, uko renseignant.
Na yeye Luboya Nkashama haiko gavana ambaye hii ni wapo wa kulamuka na puruku puruku za kulamuka kukamata watu. Jua hatujawahi kusikia kwamba tangu vita vilianzishwa kule maeneo ya Ituri kukamata wajena au 150. Yaani kuna habari zenye walikuwa washafanya utafiti wakaelewa kwamba kuko watu wenye wako nataka kuyumbisha usalama.
Na ndio maana
na ilifo kuwakamata mapema, kuwa neutraliser juu wasilete usalama mdogo kwa wananchi.
Yeah, swala la Ituri
yenye kiko pale, kuna wananchi wenye watasema kwamba aseme sababu jinsi unatoka kuzungumza hapo, huyu mmoja ambaye anasema kwamba kuna ndugu yake ambaye yenye haiko mwivyo vitu, lakini walimkamata. Kama atajieleza na maelezo yake yatakuwa mazuri.
Ngoja kuna ndugu yetu hapa iko Ituri.
Ndiyo.
Ngoja kwanza tujaribu kuzungumza naye na anagusia hili jambo hili la watu ambao wamekamatwa Ituri. Hata watatupatia baadhi ya maneno. Ewa, ni habari gani bwana?
Niko mzuri kwa.
Habari ya kule. Huko Ituri fasi gani? Mu territoire gani? Mahagi, Mambasa au Djugu?
Niko kwa Mambasa Vesisi.
Mambasa Vesisi ya. Hiyo ni evenema ya au watu naona unaandika unasema sio M23. Una nini la kuzungumza hapo?
Wale watu wanatumikaka ni ba orpailleurs, ni ba boulonneurs. Biko kule na mamashine, biko kule na mamashine za kusaga majiwe ya oro. Sasa pale banaenda babana kule bana balipaka kama madroit zabo, bana balipaka banalipisha kule madroit. Kisha balikuwa na biko nasema waseme bobi basa kwa kule ba mingi inawezekana watakuwa na watakuwa biko infiltré ndani. Njo ile kama vijana kama ni juzi njo balikia bana babana vote na kubafunga ba travailleurs mais ba benye ma mashine banakuwa na haviko mpori me babose banakuwa na viko mavile me banatumikishaga bapeti kule mashine boy inakuwa ku wiki ubie disi. Ndio se baliwaka watu banakuwa ba mingi kule ndio bale ba nani bale ba kama njo ba watu gani bale balienda babana kule bote na kubafunga banasema banakuwa ba rebelle.
Sasa we una uhakika gani? Nini kinakupatia uhakika kwamba haviko wa rebel?
Aliko ba rebelle parce que na mimi natumika kile kazi.
No.
Huku kama niko vesti kazi tu ndio niko natumika. Mimi najua pale nishapika na pale. Nilikuwa na besoin nipeleke na mimi machine yangu.
Sasa Okay, nafikiri pale kuna kawaida ya kuingia, huwezi ingia hivi hivi, lazima uko na kibali bakujue kwenye unatokea.
Sasa bana sasa.
Sasa kama watu wanaongezeka tu ghafla ghafla hivi na bajulikani, lazima bakaguliwe.
Ndio wakaguliwe.
Manake benye bale babana wanawajua très bien. Mimi nakwambia banaenda recevoir hayo mataxi zao.
Sasa
Wanawajua très bien.
Unahisi kwa nini bali bakamata sasa? Kuko ma règlement de compte ama vitu gani? Ama abakulipa mataxi zao?
Kulipa wanalipa mataxi, mais iko tuma tribalisme. Unajua communauté Nande njo kwako mingi sana, njo kule wanakuwa tuna matiraema banande na bale bakabila kule wanakuwa nasema wanaendaka investire kule kisha wanabeba franga kwabo.
Eske mu utawala wa Luboya Nkashama Johnny Muituri muko discrimination kweli?
Iko kabisa, fasi fulani fulani iko kabisa.
Ukilinganisha na miaka ya nyuma na hivi unaenda toa fursa ngapi?
Hapo?
Ukilinganisha mu miaka yenye inapita na hii miaka ya Luboya Nkashama Johnny, discrimination, tribalisme ilipunguka ama inaongezeka?
Inapunguka kwanza, afadhali.
Afadhali. Kwa hiyo tuseme kwamba utawala wa Luboya Nkashama Johnny sasa hivi uko vizuri tofauti na zamani.
Ndio.
Aya, security unaiona maeneo ya Mambasa. Sasa kwa Mambasa?
Ndio.
Security kwa hivi MONUSCO ilifika kule na
Katibu mkuu James Swan.
Balifika kule pamoja na komanda nani, na sahau jina, lakini wote walifika kule. Waliwaambia nini? Mliwaona?
Donc MONUSCO sasa ilifika, kuna jua ilifika na njoo wale ba Nalu biko naua watu.
Komanda Bruno Mandevu.
Njo sasa population iliona ta manake hapa watu ndio biko naleta hapa banalu. Unajua ile MONUSCO huku Muituri na Mukivu biko kwende kidole ke banaongeaka na wale watu.
Ewa, sisi tunakushukuru sana uko live kupitia Baraka1 TV. Nafikiri tutaendelea kuwasiliana kupata taarifa za Mambasa na sehemu mbalimbali huko mkoani Ituri.
Okay, merci.
Okay, ça va. Ah, yeah. Aha. Luboya Nkashama Johnny, kazi yake sio mbaya sana.
Anafanya vizuri, isipokuwa tu hiyo haiwezi kukosa.
Yeah, bo ile manani kidogo hao watu wenye walikamatwa lazima wachunguzwe.
Ndio.
Unaona, kwa sababu taarifa zenye zilitoka kule kujeshi.
Ndio.
Wanasema Efa nani M23.
Ndio.
Tumekamata M23 hapa na walikuwa wanapenda sorry kudestabilize Ituri. Kwa hiyo tunawasikiliza wale wenye watakuwa oh, sorry, wale wenye watakutwa kwamba ni hawana hatia watawachia.
hawana hatia, Watachia.
Wale wenye watakutwa wako na hatia wataenda rumande. Kuna mtu anaitwa Kapteni Barushimana Daniel Bagabo. Huyu bwana alikuwa kapteni wa FARDC na alikuwa na kikosi chake huku wakati M23 anaingia Uvira, yeye akachukua wasoda yake na silaha wakaenda kurejoindre M23.
M23.
Baadaye pia wakatoka wakamtoa wakampeleka Chanzu Rumangabo kwa mafunzo.
Ndio.
Baada ya mafunzo huko wakaingia mjeshi, bakamwaffecte kwenda kupigana maeneo ya Ufamando. Haya, kule anaenda tia anapigana, anajikuta anaishiwa nguvu. Mwambiskade huyu anatia mikono juu anasema nilikuwa nakuja kujirendre.
Kujirendre.
Nakuja kujirendre na niko na silaha hivi na wanajeshi hivi. Sasa mtu mwenye anamjua Ndo akaniambia bwana, huyu mtu alikuwa huku Makobola.
Ndio.
Alikuwa Makobola hapa, komanda hapa, kompani hapa Makobola, me alijirendre ku M23 sa M23 ilikuya. Na hivi tena tunasikia tunamuona kule
Ni kamchezo kwake tena jirendre kwa FARDC.
Anasema kwamba yeye alikamatwa kwa kinguvu wakati Goma inaanguka, wakati alitoka huku huku Uvira. Unaona sasa hii kitu iko inaleta ndio ile yenye tusemaka kwa wakati mmoja, wengi wenye wako wanajisalimisha, kila mtu anakwambia mimi nilikamatwa kwa nguvu Goma.
Ndio.
Mimi ni Goma, yani wote ni Goma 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 Goma. Eske hakuna wenye walienda par leur volonté? Wako Wako sasa, mambo ikiwaharibikia ndio wanasema oh, nilikamatwa Goma, nilifanywa hivi Goma, lakini ukweli uko unaenda unajulikana na serikali itakuwa tu inakamata maamuzi yake sahihi.
Wako wengi.
So nafikiri kwa taarifa hizi watamshughulikia kuna. Aya bwana, so usaliti sio mzuri eh? Kusaliti taifa ni lahana kubwa na
Basi julizi ulikuwa kwa Makobola, unatoka Makobola unakuwa unajirendre tena mnani mwe M23, ashi unaona unapata moto mkubwa, sasa unajirendre tena mu FARDC. Hapo sasa itakuwa ni infiltration juu unakutana parfois kisi alikuwa na grade ya kisoda, atakwambia wewe nikamatiwa kwa kinguvu, natakiwa tena nitumikie taifa. Mule anakuwa espion wao, sababu alikuwa anatumana habari kwa adui tena.
Na sikia jina yake anaitwa Barushimana Daniel Bagabo.
Bagabo.
Barushimana Daniel Bagabo. Kwa hiyo ni Mugabo. Na unajua Bagabo kisi wanakuwa biko huku biko kwa tuishie hapo, tukutane majira ya saa 9 bwana kupitia kipindi cha habari na maelezo Baraka1 TV.